Baada ya mfululizo wa mvua kubwa kwa takriban miezi 7, baadhi ya mikoa nchini inatarajiwa kukumbwa na kimbunga Hidaya kwa siku 5 mfululizo. Iwapo hali hiyo itajitokeza, itakuwa ni mara ya tatu kwa Tanzania kukumbwa na kimbunga tangu nchi ikiwa chini ya mkoloni, kama ilivyoelezwa na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA Dr. Ladislaus Chang'a. Kwa mujibu wa Chang'a, kimbunga kama hicho kiliwahi kutokea mwaka 1952 mkoani Lindi, wakati huo Tanzania ikiitwa Tanganyika, na kingine kilitokea miaka 1800. Kutokana na matarajio ya uwepo wa kimbunga hicho, wataalamu wanapendekeza iwapo nyumba zilizopo maeneo yanayoathiriwa si imara, ni vyema wakazi wake wakahama kwa muda, huku wakisisitiza baadhi ya shughuli kusimama. Taarifa kuhusu matarajio ya kimbunga Hidaya zinatolewa jana Mei 2, 2024 na TMA ikieleza kitakuwa na nguvu ya kati na umbali wa kilomita 506 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mwenendo wa mfumo wa hali ya hewa baharini unaonyesha uwezekano wa kimbunga hicho kusogea karibu na pwani ya Tanganyika kuanzia usiku wa Mei 2, 2024 na kuendelea hadi Mei 6, 2024. Uwepo wa kimbunga hicho, TMA inasema utaathiri mifumo ya hali ya hewa na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika mikoa kadhaa. TMA inataja mikoa hiyo ni Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na visiwa vya Unguja pamoja na Pemba, pia maeneo mengine ya jirani. Kutokana na hali hiyo, mamlaka hiyo inashauri wananchi wa mikoa husika na wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali bandarini kuchukua tahadhari na kufuatilia taarifa za TMA. Pia wanapaswa kupata ushauri wa miongozo ya wataalamu wa sekta husika ili kujikinga na athari tajwa. TMA imesema kutokea kimbunga hicho kunatokana na kuathirika kwa mgandamizo mdogo wa hewa ambao uliripotiwa Mei 1, 2024. Mwanazuoni wa Chuo Kikuu Mzumbe mkoani Morogoro, Profesa William Mwegoha amesema katika hali kama hiyo, yeyote mwenye makazi yanayodhani si stahimilivu ni vyema ahame kuepuka athari. Amesema kimbunga kama hicho kinachoambatana na mvua kubwa huwa hatari kwa uharibifu wa majengo. Hatari zaidi, amesema, imetokea pale nyumba iliyopo katika eneo linaloathiriwa kama ama imechoka au haina uimara wa kustahimili upepo na mvua, basi itaanguka. Mvua inalegeza udongo, upepo unasukuma nyumba. Ni vitu ambavyo vikishirikiana, kama nyumba si imara, dakika chache inaanguka. Kwa hiyo ni vyema akaondoka. Kama ikitokea bila mvua kubwa, Profesa Mwegoha ameshauri wananchi wa maeneo yanayoathiriwa wasitishe shughuli zao za siku zote, badala yake watulie majumbani. Muhimu zaidi, kwa mujibu wa Profesa Mwegoha anayebobea katika taaluma ya mazingira, ni ufuatiliaji taarifa za mamlaka mbalimbali ili kujua uelekeo na mwenendo wa kimbunga hicho. Ukifuatilia taarifa utajua wakati gani kinatarajiwa kutokea na eneo linaloathirika zaidi na kuhakikisha maeneo hatarishi sana watu watulie maeneo yaliyopo, au kama kuondoka basi waondoke haraka. Akifafanua, Dr. Chang'a amesema watumiaji wa bahari wanapaswa kuchukua tahadhari kwa sababu upepo mkali na mvua kubwa inatarajiwa kunyesha, akieleza athari pia zinazotarajiwa. Hata hivyo, katika maeneo yanayobainishwa kwa kile kinachofafanua kutokea kwa kimbunga huathiri mifumo ya hali ya hewa, hivyo husababisha athari kusambaa. Mimi ni Ezekia Mtewero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.